Inakuwaje watu wangu wa nguvu? Mimi naitwa Presenter Ali, your entertainment PA, and by the way, the A is always for amazing. Welcome to the fourth episode of the Presenter Ali Show. Thank you so much for the love and support ambayo mnaonyesha siku zote tukiupload these episodes. And leo niko na AJIB GATHONI. How are you?
I'm fine.
Good to finally see you again. Tumepatana mara kadhaa.
Again, yes.
We've met mara kadhaa. Nakumbuka mara ya kwanza tulipatana
Tulipatana Wauzi. No, hata tukupatana, haukuja.
hatukupatana, we were to meet at Wauzi.
Yes, you stood me up.
What? Yeah, that day I remember, but I didn't do that.
Yes. Eh.
Unajua hii kazi yetu inakuwa na mambo mengi, like unaweza ukaingia ukasema nakuja 10 minutes, then usikie sijui nani yako airport, but na hope ulinisamehe.
Au sio?
Uko poa lakini?
Uko fresh kabisa.
Yeah, tuko na AJIB GATHONI. I'm sure you guys have seen her videos on TikTok. Like you've trended for the longest time. Nataka tu
I think so.
Nataka tu nijue AJIB is your real name.
Yes.
Is it Arab?
Yes.
AJIB ni jina la Kiarabu. Yeah, that is the thing yenye nilikuwa nafikiria nikuulize because wewe ni Muislamu?
I think this will be the first time I'm saying this on camera.
Yeah.
Sorry, my dad is Muslim. My mom ni Mkikuyu. She's Christian.
Oh. Oh, so what are you?
Yes. I'm Christian by choice.
Oh, by choice.
Yes, by choice.
Oh, that's amazing.
Yes.
Your first interaction with TikTok ilikuwa gani? Ilikuwa vipi?
My first. Ilikuwa 2020. Na honestly nilijoin TikTok kwa sababu nilikuwa nimeboeka nyumbani. I didn't have any specific agenda ati nataka kuingia nitengeneze pesa sijui ni. I was just bored na nile wakati Azziad alikuwa ametrend na ile ngoma ya Utawezana. So I was like, okay, kumbe there's an app for like literal dance.
Yes.
I was like, oh fine. Cha niende nijaribu kuona ni nini kwa huko ndani. That's how nilijoin TikTok.
Mi nikuchekeshe. Video yangu ya kwanza ya AJIB kuona alikuwa
Nichekeshe. Oh, the whining videos.
Yes. Like those are the first videos I saw of you. I love they had a kalogo kameandikwa AJIB GATHONI.
Bas, yes.
You remember? You can imagine I started watching you from that way back.
Hiyo ni kitambo 20, okay, not really kitambo, but that's 2020.
Yeah, that's 2020.
Exactly, yes.
And I never saw the bigger picture of, maybe what you'd eventually become because tunaonaga watu wengi wanafanya hizo.
Yeah.
Was it purposeful for you, ukifanya ulijua kwamba, I want this to be big and big and big?
Well, nilivyoanza kufanya wine videos, yes, because what I didn't understand, unajua nilikuja kuelewa Mombasa na Nairobi ni tofauti in one aspect.
Yeah.
In Nairobi, people take whining to be sexual. But in Mombasa, whining is dance.
Yeah.
Mombasa watu, it's normal, yani ni kawaida tu. So when I started doing whining videos, yes, watu walikubali vizuri, but in another way, people were like, oh, kwani huoni aibu ukidance hivyo? So in my head, I'm like, kwani na dance vipi? I mean, sikuwa naelewa.
Yeah.
But to me, whining is an art. Si kila mtu, everyone can twerk, yes, but not everyone can whine.
Is twerking an art? Or just a random thing?
Twerking is just having fun. Twerking is just having fun. But I believe whining is an art. Yes. So nilivyoanza kufanya whining videos, not everyone walikuwa wanaichukulia ni kama venye mimi nilikuwa naichukulia, yeah, kama dance.
Dance, yeah.
Everyone was like, oh, wewe waonyesha, I can say matako, ya waonyesha matako kwa watu, something like that.
Yeah.
So mimi sikuwa naelewa. Personally, my mom loved those videos.
Yeah.
Yeah, my mom is my number one supporter in everything I do.
Okay. Napenda kujuza kuhusu A to Z Financial Program, which teaches you about the stock market in a simple, short, practical and affordable manner. Check link in description ama link ambayo iko kwenye screen yako, that is A to Z financial education.com, ujifunze mambo mengi zaidi.
She used to see those videos, okay, bambika kweli, akiniambia mimi nikiwa mdogo niko na dance hivyo. I'm like, it's fine.
Okay.
Yeah.
Umetaja Mombasa. Umetokea Mombasa?
Yes, I'm born and raised in Mombasa.
Ulikuja Nairobi lini?
I came to Nairobi in 2019, October.
Masomo?
No. My mom got sick. So family members tukasema tumlete Nairobi aangaliwe, akapatikana kuna brain tumor. So akapelekwa India.
Oh, pole.
So when she came back, to her that was her new beginning.
Yeah.
So she didn't want to go back to Mombasa. Akasema tutaanza maisha Nairobi. So For me to live in Nairobi, it was something like this abrupt. We didn't ati plan for it ati 2019 tutaenda Nairobi. Ilikuwa tu kitu alirudi akasema, "By the way, sirudi Mombasa," and it was like that.
Adjusting to a culture ambayo watu they're very fast, wanafanya vitu haraka, wanaamka mapema, from hiyo culture ya kuamka saa 4 kufanya vitu polepole, how was it for you?
Tough, ngumu, ilikuwa ngumu. It was very, very hard because ilifika 2020 I decided to go back to school kumalizia. I didn't understand. Nilikuwa nafika town, kila mtu ako na haraka, nashangaa haraka ya kwenda wapi, lakini as in, I didn't, sijazoea mimi. Sijazoea. So okay, sai nimezoea actually. Nikiambiwa ni choose sahii, I would choose Nairobi.
You wouldn't choose going back to Mombasa?
I would, but vacation nini nini, but si kwenda kuishi. Nairobi wanakufanya ufikirie vitu haraka haraka. Sahii nikikaa nikifikiria, I think ningekuwa Mombasa, singekuwa place niko sahii. Yeah.
Wow, that's amazing.
Okay, I'm not saying ati ukiwa Mombasa there's nothing unaweza fanya na maisha yako, not really, but just for me, Mombasa ni utarelax. Utapigwa simu, "Tuende beach, dogo langu," trust me, utabeba bag utaenda beach Siku nzima, just to waste time.
Siku nzima. Mpaka jua lizame, alafu Yeah, kweli.
Bas, urudi nyumbani. There's nothing you've done, something like that. But Nairobi vitu ni chap chap. I got to notice that in 2020 kabla ni adjust. Mambo yalikuwa haraka sana. Sana,
Ulisema ndo sasa mlipokuja kusettle Nairobi, you had to go back to school. That was high school, campus?
No, campus. I finished high school in 2017.
Okay, unasomea nini ama umesomea nini?
Nimemaliza, I was doing Cisco, it's a networking course. Yes. Computer, I love anything to do with IT. So hapo ndo nilimalizia.
Funny thing, watu wengi wa IT wanavaa miwani. Hii miwani yako ni nataka kujua tu. Ni kwamba okay, I don't know if it's right to ask this, una shida ya macho ama ni kwa sababu wewe ni mtu wa IT ama ama wewe ni geek?
Oh no, ni shida.
Are you a nerd?
Unfortunately ni shida ya macho.
Oh.
I started wearing spectacles in class 6. Yes, class. No, class 7. Class 7 ndo nilianza kuvaa miwani, but way before nilikuwa nasumbuliwa na macho, but I used to fear spectacles. Nilikuwa najua watu wanavaa miwani ni watu serious kabisa, and I was never a serious person. So ilibidi tu, but ni shida ya macho nilikuwa nayo. Yeah.
Wow, amazing. Napiga No, it's just amazing just to get to know you.
Amazing. It's not amazing.
I think that's the point.
Yeah, yes.
Not like wewe kukuwa na shida ya macho.
Kwa shida, I get it.
It's not amazing.
Yeah.
Yeah. Okay, so napiga story na AJIB GATHONI. Nina imani kwamba mnamfahamu sana, lakini nataka leo tumfahamu zaidi. Nitake tu kujua the first time when you felt, there's normally, what word do I use? Is it a ripple effect? I'm not sure. There's a time inakuhitigi like, I'm getting famous. Shit, I'm getting famous. When was that for you?
When was that for me?
Yeah. Uko like, huyu si yule wa AJIB wa kitambo. Like there's something coming, like una feel.
When I started getting like brand deals. Watu wakini approach, "Oh, nataka unipromote sijui nini." At first ilikuwa tu like, "Ah, sawa, nafanya video." Now zikaanza kukua more and more. I was like, "Oh, okay. Sawa, kuna mtu nje wa Safaricom ama Coca-Cola anajua AJIB GATHONI." So that's when it really hit me that whatever I'm doing, the people watching. Yes. Sasa nilivyoanza kufanya kazi na like the brands I'm doing work with now, ndo nilianza kunotice, by the way, kuna jina AJIB GATHONI mahali watambulika. Yes.
Yeah. Fame hits people differently, and it's a conversation I love having with my fellow young people, kwa sababu kuna watu fame inawa confuse, kuna watu fame inawafanya wanakuwa more focused, na kuna watu fame inawafanya wana relax. For you ilikuwaje?
For me, I didn't, mpaka wa leo nikitembea mtaani huwa I don't consider myself ati any different from another person ama a famous person, not really. Because, and this is a conversation I have with my mom all the time, huwa hataki ati I get deep into the social media world mpaka I forget who I am. Not really. Mimi kama ni kwenda mahali kukula ama kumeet, tutaenda tu. I don't know how to explain it, but I don't think ati fame imeni hit hivyo sana mpaka I can't do certain things ama I have to do, of course I have to do certain things in a certain way. Hiyo ni ku protect my brand, but AJIB GATHONI is still the same same AJIB GATHONI I was kitambo.
Yeah. Nataka pia nifahamu kwa sababu most of the time unapataga kwamba, nikupe mfano.
Yes.
There's a difference between Presenter Ali and my real name is Muslim and Muslim Ali. You understand that?
Yes.
There's a difference between Diamond and Abdul Nasib.
Abdul Nasib, yeah.
What would you say is a major difference between AJIB GATHONI and AJIB GATHONI?
And AJIB GATHONI?
Yeah.
And AJIB GATHONI.
Yani what are some of the traits ambazo sisi tunaonaga tunafikiria AJIB anakuwaga hivi, lakini kumbe ni content creation tu?
I am a very conservative person. Mimi I'm only loud nikiwa na watu nimezoeana nao.
Oh, really?
But hivi hivi mpaka sometimes huwa naambiwa, "Hey, wacha kujifanya siongee." But I usually have social anxiety nikiwa mbele ya watu. Naweza kaa tu ninyamaze. Na si ati I don't want to interact ama to socialize with other people, ni vile I don't know how to approach someone. Yes. But mbele ya kamera, aish, mimi ni ule msee kabisa, lakini
Oh. Is it something you're working on?
Yes, it is.
And how is it so far?
So far hakuna maendeleo.
Hakuna maendeleo. Uko pale pale. Don't worry.
But it depends. It actually depends. Nikiwa na crowd nimezoea, I'll be so free. But if it's kama ni crowd mpya, I'll just keep to myself kwanza. I'll just be weird and awkward towards people, but huwa si hivyo, to be honest. Watu wengine watafikiri, ai, AJIB amenyamaza, kwani hataki kutuongelesha, lakini there's a lot of things going on in my head.
Ni maringo.
Sijui nimsalimie, sijui nisimsalimie, ama I don't know, but huwa niko hivyo. Yes.
Kuna kitu huwa naambia watu, nasemaga my greatest insecurity, I think it's my voice. Kwa sababu nikijisikiza, yani I don't know huwa na feel aje. What would you say is your greatest?
My greatest is my laugh.
Your laughter. Kicheko chako.
Hey, usitake kunisikia nikicheka na nguvu, utatoroka.
Unacheka kama zile kuna zile movie za Nigeria, mashetani yakicheka.
Hayo hayo sasa. Hayo hayo sasa.
So that's your greatest insecurity.
But I personally, it's not like a bad insecurity. That's just how I am. Mimi kama nikucheka, trust me, I will laugh. Yes. That's how like I show my happiness. Nitacheka.
Okay. When you're not creating content, unafanyaga nini?
When I'm not creating content, in the kitchen. Naweza kaa tu hivi nione, nimetamani mapochopocho ya Mombasa. Mimi huyo supermarket nishanunua gram flour, nimeenda nyumbani napika viazi karai. We just eat with kina Josh ama some of my friends at home. So I love being in the kitchen. I love watching movies na napenda kulala. Any chance I get, I sleep.
Why is it?
Because I'm always busy.
Oh.
That's why nikipata chance ya kupumzika. Okay, nikisema kulala inakaa, mtu lala sana, but no, I rest a lot because sipati hiyo chance sana.
Oh, it's a concern for me nikisikia watu wengi siku hizi wanasema wanapenda kulala. I never used to hear that kitambo.
Yeah, no. For me, it's because I work a lot and I work anytime. Because I say with this project we have ya kuexpand Randomwear, we don't have ati time nikisema ati, oh, sahii napumzika. Ah, ah. Kama sahii nikitoka hapa, I have another place to go kushughulikia sijui nini. So if I get a little time ya kupumzika, trust me, nitapumzika. Sitaki ati ile, oh, tumeenda form, ah, ah, napumzika sahii, nipigie kesho usiku nitakuja. Something like that, yes.
Most people wakati ambapo fame imekuja, they are all over just getting the money without the entrepreneur mentality, but umetaja Randomwear and I think that is a conversation I would love to have with you. Ilikuwaje for you to decide to get into entrepreneurship for your brand?
I've always have this business idea kutoka kitambo. Personally, I'm a businesswoman. TikTok na social media, trust me, for me it's a plus and I'm thankful for that. But me mind yangu, hata uniambie kuhusu kitu chochote, nitafikiria biashara kwanza. Oh, itafanyaje ndo pesa ije, itafanyaje hivyo. I'm always business oriented. So kuhusu Randomwear, I've always wanted to like have much of my own, but vile nimekuambia before tuanze, I didn't want ati logo iwe anything to do with myself, ati AJIB ama AJIB GATHONI.
Sorry, sorry, yeah.
Sikuwa nataka, as in, I just wanted something beyond. So when I met with Josh, there's a certain hoodie ako nayo na t-shirt, it has the same logo. So there's a certain video we did, mi nilivaa hiyo hoodie, akavaa t-shirt. So watu wengi walikuwa nauliza, "Oh, how can I get that hoodie?" I'm like, "Okay, so I can wear something na mtu pia atake kuivaa." I'm like, "Okay, fine." So I pitched that idea to Josh. I'm like, "Oh, by the way, tuanze, tuweza fanya kitu kama hii." He was like, "Yeah, we can, but now we just need like a design kilogo ish hivi yenye itakuwa poa.
Mhm. Mhm.
Hiyo time on TikTok watu wako na Twitter random guy na random girl. Yes.
Oh.
Sasa hapo
I think he used to call himself random guy.
random guy, yes.
Okay,
Na mimi nilikuwa naitwa random girl. Actually, it's the same same logo amevaa. So hiyo RG at first ilikuwa iwe full random guy, full random guy, but we're like, hiyo bado sikuwa naifeel.
Mhm.
Then we came up with RG. Sasa tulivyoanza kuuza RG ndio watu walipokea vizuri sana. Sasa to me hiyo ndo ilikuwa my starting point now for like business business.
Yeah.
Yes.
Kwa siku ambayo ulipata oda nyingi ukasema, "Da, kweli hii sasa itanifanya niwe milionea," ilikuwa siku gani?
There was a time bado hatujaanza kuship nguo zetu nje.
Ehe.
Tukishafungua like the shop in town that we want, ndo tutaanza now kupata shipments za nje.
Yeah. Ehe.
But there's this time we had a client from States.
Mhm. Yeah.
Alikuwa anataka kununua nguo, and si eti alikuwa anataka kununua set moja, it was nguo nguo.
Mhm.
Yataka sijui sweatshirt na sweatpant pia sijui pia saba nini na nini pia mbili.
Mm. Mhm.
Nilikuwa nakaa namwangalia Josh, if I'm like, we tutaweza deliver hizi orders kweli?
Mhm.
As in sikuwa naelewa. Plus alikuwa na like relative huku Kenya, so ilikuwa tumpe yeye, yeye ndo azipeleke.
Mhm.
We had like 2 days.
Yeah. Okay.
As much as I was excited, pesa ilikuwa yaja ni nzuri, still we were still doing things ourselves.
Yeah.
So kila kitu ilikuwa too tough, but thank God we managed to deliver. We did manage to deliver.
Wow.
So that was the day tulipata orders nyingi sana.
Yeah. For many people ambao wanaanza biashara, this word ya doing it yourself comes up so much. How important do you think that that is?
Very important, because anything can happen along the way. Weza ajiri mtu aamke tu siku moja ajisikie sitaki kufanya kazi na Ali tena, aende, utakwama kwa sababu hujui kuifanya peke yako.
Mhm.
So that's why as we wanted like to do it ourselves first.
Yeah, true.
I want to understand ni fabric gani hii hoodie, because naweza ulizwa hii hoodie ni fabric gani, nitanyamaza, sitanyamaza, na biashara ni yangu.
Oh, yeah, kweli, yeah.
Exactly. I have to know hii ni print gani imewekwa hapo. I have to know ni stitch gani iko hapa, just in case client ameipata na akasema hii imeshonwa vibaya.
Mhm. Yeah.
Trust me, I always have something to answer, because I knew nothing about clothes.
Mhm. Mm.
Ati print, nothing. Ilibidi nizijue. Sasa nikiona nguo naweza jua ile nguo ni ya company gani, naweza jua hii hoodie ni ya Kings, hii hoodie si ya Kings. Sasa naweza jua.
Mm. Wow.
So it's nice to do it yourself first.
Uh-huh. And also kuna, I think kuna hizo parameters za bei za kujua orders zinaenda ngapi, because sometimes unaweza ukapata mtu akwambia, "Ah, order hata haziendi," kumbe
Hiyo ni muhimu. Exactly. Now I can proudly say hawezi nigonga mimi kwa nguo.
hiyo aspect ya kugongwa.
I can see that cloth and I'm like, waniambia ni 350, I'm like, no, hii nguo ni 220. I can know. Uweza jua sahi. So that's why I'm saying it's very important. Which, okay, it's fine if you have the funds, unaweza ajiri watu unataka, but usikuwe ignorant to the fact that, si lazima mi nijue, si so and so nifanya kazi.
Yeah. Mhm.
I don't, sidhani kama hiyo ni the right thing to do.
Yeah.
Yes.
Swali hili, when was the first time you got your first million?
I wouldn't say ati nilipata milioni 1 hivi.
Yeah.
But sahii nikihesabu the things I have done, it can sum up to a million.
Uh-huh. Yeah.
Yes.
Wow.
But I wouldn't say ati nilifanya hii kazi nikalipwa milioni 1. Ah, ah. But I have a lot of works I've done plus random wear.
Mm-mm.
Hata I think imepita. I think imepita.
Wow. Many, many creators wakati ambapo wanaanza, they really struggle commercializing whatever they're doing in terms of getting something out of the brand, getting paid partnerships. Kwako inaonekana ilikuja rahisi. Unahisi ni kwa nini? Kwa hivyo haikuja rahisi tunavyofikiria.
Haikuja rahisi. No. No. The thing is, hata nikiwa live maybe on TikTok, the first thing mtu uniuliza ni, "Oh, walipwaje, wapata pesa ngapi?"
Uh-huh.
But to me that was never the case. I had to invest on myself first before nijue nikifanya hii lazima nilipwe hivi, nikifanya hii lazima, obviously sawa pesa itakuja, but isikuje tu one month alafu ipotee just because you have nothing on your name ama nini.
Yeah, nakupata. Yeah.
So for me, I had to like put in a lot of work on myself, now on the brand AJIB GATHONI, before nianze kusema ati nikifanya video moja nataka kulipwa hii pesa, because naweza kuja kuuliza, "What do you put on the table?" As in, ni nini waja nayo? Sawa, wewe wataka 50K, but sisi tutapata nini in return na hiyo 50K?
Yeah. Return on investment.
Exactly.
Yeah.
Sisi tutapata nini na hiyo 50K? Because brands huwa hawana shida kupeana hata kama ni 500K, but they want to know itarudi kwetu.
Itarudi vipi? Yeah, na itarudi na faida.
Exactly. So you have to know kenye utawaambia. Mi nitakwambia yes, itarudi hivi hivi na hivi. So I had I had like a whole year of content creation on me before nijue nikifanya kazi na brand fulani, this is the money I want to get in return.
Wow.
Because najua pia wewe utapata hii na hii in return. So venye niko assertive sahi, it's because I've put in a lot of work on my brand now.
Yeah.
AJIB GATHONI, yes.
Wow. Amazing. Wakati ambapo you are a content creator, watu wanakujua, you receive many calls, unakuwaga na vitu vingi vya kufanya. Have you ever felt that you are struggling with always having to solve a problem?
Struggling to always solve a problem.
Like you just have too much on your table. Every time you feel like you're getting a resource or some money, you feel like there's something that needs to be solved.
Oh, not really, because mi huwa nimejipanga. Najua niko na responsibilities gani na gani na gani. Nikijua kama ni rent ama ni I have to send money back home to my mom, because I wouldn't, okay, sawa yohitaji, but I wouldn't say ati she solely like depends on my money, not really, but ile ku give back to mamangu sasa nipigie niambie aje mnitumie, randomly tu I can just send her money ama do shopping and she'll be grateful.
Yeah. Yeah. Wow.
But sisemi ati ni lazima nifanye hivyo sahii. But I don't feel like I have the urge to solve this, this, this and this. Kama umejipanga, sidhani kama utakuwa na hiyo.
Okay.
Because I wouldn't say I spend my money however I want.
Yeah.
Actually, between mimi na Josh, Josh ndo hujua kupanga pesa. Mimi, if I had the chance, I would spend however I want, but not really.
Oh, yeah. Wow.
So huwa najua hii pesa inaenda hapa, hii pesa inaenda hapa.
Okay.
So yenye imebaki ni ya sherehe, sawa, tutachapa sherehe venye inafaa.
Yeah.
So yeah.
Tumemtaja Josh and of course watu wangependa sasa kujua Ajib is actually in love. Kwa watu ambao pengine hawajui.
Yeah, they see me as a joker.
Yuko in love. Yeah. Ajib is in love and una mtu ambaye unampenda, and of course ningependa kujua kujenga brand na mtu ambaye you guys mpo pamoja so rahisi, because there are many things ambazo unaweza ukakaa chini ukafikiria. Right now we're building an empire. Now we're not even sure about kesho. Of course we all live ukisema kwamba natumai tutazidi kuwa pamoja, lakini how hard is it?
I wouldn't say hard. Nitaisemaje?
Usimwogope eti kwa sababu ako pale kando.
Siogopi kwa sababu amekaa pale. But I wouldn't say it's hard. As long as you don't lose yourself along the way, kila kitu itakuwa sawa. Because wajua wengine wanapendana, then you give your all to the, sawa, you can give your all to the relationship, but don't forget who you are.
Yes.
Kama mimi personally as AJIB GATHONI, I know what I usually do, I know what I usually like. Twapendana ndio, we are, I wouldn't say we are one, we are different people. Yeye na mambo yake, mimi na mambo yangu. Twapendana ndio. But haimaanishi kuwa now I have to forget who I am just because I'm in love. Mapenzi yaja yakipotea, that's the thing, that's the reality.
Kweli.
So wewe weza pendwa, mwache kupendana, then what do you have left for yourself?
Yeah, you have to create something for yourself even when they leave you, wewe you have your life.
Nothing. Lazima, wewe wajua what you have left for yourself.
Yeah.
So creating like anything I have with Josh, for us imekuwa, I wouldn't say imekuwa rahisi. Tumepambana hapa na pale, finances ni nini, but we have still made it work.
Yeah.
Kama Randomwear, si yangu peke yangu, ni yangu na yake.
Yeah.
Yeah.
Oh.
Because everything we've put into Randomwear ni jasho langu na ni jasho lake.
Kabla tuendelee, ningependa kukujuza kwamba Hodari Homes tuko na land in Malindi and Laikipia County, Rumuruti. 50 by 100 Malindi ni 90,000, alafu ukitaka kulipa in installment inakuwa ni 115,000. Unalipa deposit ya 15,000, alafu ndani ya miezi 5 au 6 unaweza ukamalizia. Laikipia County we have phase 5, land 50 by 100 ni 95,000, ama unaweza ukalipa polepole 120K. Deposit ni 10,000, ndani ya miezi 5 au 6 unamaliza pekee na Hodari Homes. Details ziko kwenye screen yako, hakikisha kwamba unatupigia kwa details zaidi.
Randomwear ni kama mtoto wetu. So mtu akislip up mahali utajua hii yaenda kuharibika, hatufai kufanya hivyo. So as much as kuna mapenzi, lazima tuweke mapenzi kando kidogo, tuonge kama hii si lazima ianguke just because there's love involved. Exactly.
Yeah. Ushai kuangalia maisha yako ukahisi kwamba kama singekuwa na Josh pengine singekuwa nimefika mahali fulani, ama kuna
To be honest, yes. Yes. Ona kama I say this all the time, kama hii ya Randomwear, most of the time he's the rational one in this relationship.
Yeah.
As in, nikitaka like a second party mind thought hivi, yeye ndo naenda kumuuliza, 'cause sometimes, okay, sitaki kulaumu wasichana, but sometimes nikiongea kuhusu kitu, I'm so emotional about it, but yeye, emotions aside, atakwambia, "Ah, hii uongo hapa wachoma." You get something like that. Akishasema, I'm like, "Oh yeah, by the way, hapo maybe kitu ilikuwa imeflood tu akili yangu." I'm like, "Oh, it's fine." So that's how it is.
Ah, okay. Ushawahi kufanyaga kitu alafu akakosa kupenda sana, lakini umekifanya kwenye mtandao, akakwambia, "Ah, babe, hapa noma," ama yeye akafanya pengine?
Not really.
Eh. So you guys are always mnaangaliaga kabla mpost, "Baby, iko sawa?"
Yeah. The thing is, we just know you can't. I can't post anything controversial. I know how the internet. Venye nimefika sai, I know how the internet is. Internet si rafiki yako. They love you today, tomorrow watakuchamba mpaka ushangae. So I know nikiona kitu ni controversial kwa anything we do, so lazima ni post, because watu upende kitu controversial, because hiyo ndio utaifanya itrend kabisa. I don't need hizo views mingi sana. Yenye niko nayo, I think yani faidi Iko tu sawa nayo.
Uko tu sawa. Okay. Nataka pia kujua, in terms of investing in your brand on different social medias. Sasa nikiona ni kama umeinvest sana kwenye Instagram na TikTok. Ushawahi kufikiria kuinvest kwenye YouTube?
Yes. It's something I've thought about, we've thought about with Josh. For me, YouTube, I feel like YouTube takes, not really takes a lot of your time and space or anything, but yataka kazi nyingi. You get? And you have to put in a lot of work for YouTube. And personally, I usually don't like mediocre work. So nataka
Oh, nice.
kupost kwa YouTube, it's quality content. Sitaki kupost kitu yenye mi mwenyewe sitafurahi nayo. So as much as sawa kila mtu atuambia fungueni YouTube channel, naweza fungua sahii, but sitaki kupost na simu yangu tu vlog nini nini. Plus sitaki kufanya, we don't want to do anything that everyone else is doing. Kama ni content, iwe quality content. Like naweza post watu wafurahi, mi pia nitafurahi na hiyo content. So I've ever thought of soon, soon.
The other day I was talking to Miss Trudy and I think she was really mad at me. On a light note, lakini nilikuwa namwambia there are vloggers, unaona wanakwambia, "Ah guys, so this is my toilet." Just
That's exactly what I'm saying. That's exactly what I'm saying. You don't need to see how my house is. See, I don't have to do a house tour. Those are my thoughts. I don't have to do a house tour. Hiyo haitanifaidi na haitakufaidi. You get? But naweza post content kama let's say ni ya food. I'll cook food, si ndio? I can call my mom, I call Mama Josh. Nataka tu ama mimi na Josh tupike chakula, si ndio?
Yes.
I call my mom, I call Mama Josh, niwafunge macho or something. Waonje hii chakula, waonje hii chakula. They can just say gani ni nzuri. Sawa, naweza kuwa napika vizuri, but waseme ya Josh ndo nzuri.
Something interesting.
Something interesting. Mi nikiona thumbnail kama you, trust me, I would want to know, Mama Kiali alisema hii chakula gani ndo nzuri hapa. You get? I would want to see kitu, just something.
Something.
Just something.
So kutuonyesha tu maisha ya kawaida and everything.
Not really. That's why I'm saying kabla nianze content za YouTube, lazima niwe nimejipanga kabisa.
Wow.
Yes.
You have over 800,000 on TikTok.
Oh, yeah. Yes.
And there's something personally I struggle with, and I just want to know if it's a problem with you. Most of the time when you have huge numbers, inafikaga muda and you're always like, at the end of the day, hizi numbers huwa hazitoshi. That's true.
Yeah, that's true.
Ukifika 800 utataka 900, ukifika 900, Yani you'll always want more.
900, utataka 1 million.
Hata ukiangalia mtu ako 20 million anasema, "Guys, please nifikisheni 21 You're like, "Hey, si unipe hiyo."
21 million." Yo, nipe tu nusu basi, 500K nitatosheka.
Mimi nitatosheka. Yeah, but mwenye ako na hiyo hajatosheka. But then now nimefika point where I feel the need to do something that has value in terms of I have over, let's say, 100 people, 200K people watching me, and sometimes you end up feeling like, am I giving them some value? Do you ever struggle with that?
Sometimes yes. But hiyo pressure huwa haiko kwangu, ni watu tu wanakupatia. 'Cause sometimes unajua the upcoming people wanakuja. Sometimes si wewe peke yako utakaa kwa limelight mpaka mwisho, you get? Watu watachoka na wewe. So if you don't do anything to like spice up your content every time, yafika point ni kama now people are starting to tell you ati, "Oh, hii tumeiona jana, hauna kitu kingine kufanya kwani?" You get something like that. But wewe wajua hii ndo content yangu mimi, hata mfanye nini, hii ndo content yangu. So I wouldn't say ati it's inward pressure, it's just outward pressure.
Yeah.
Lazima watu wanakwambia, "Oh, do more, do more, do more," something like that.
Yeah.
Kwanza wakiendelea kuongezeka, they just want you to do more, do more, do more.
Yeah.
Yes.
How's your normal day like?
My normal day. Personally, I love to play pool, like pool.
Oh, really?
Sana sana.
I'm still learning.
Yes.
Yeah, I started learning I think 6 months ago, but ni vile sipatagi time ya kulearn vizuri, so I'm still learning.
No, mimi every chance I get ningekaa tu hivi kwa nyumba and I don't have anything to do na nime rest ya kutosha.
Lakini si ile ya simu.
No, I'm saying pool, pool. I even bought a stick the other day.
Okay.
Yes, it's that serious.
It's that serious.
It's that serious. I love to play pool sana.
Who introduced you to pool?
Kivyangu tu.
Wewe mwenyewe.
Now, nilikuwa na the app itself for the longest time. So there's a day, actually the live pool nilianza kucheza last year December. We went to Village Market. But nikaona enyewe pool ya simu na pool ya live vitu viwili tofauti.
Tofauti. Ya simu unaweza pima vizuri.
It's so easy, as in wajua na pro kweli, nenda sa ucheze. So I went kuicheza last year December and I found it very interesting, but ilikuwa ngumu kushika, but nikazoea. So now sasa mimi ni mnoma.
Ushai kucheza chess?
Nishawahi.
Si ya simu.
Ah, si ya simu, the live chess, yes.
So you know how to play it.
Yes, but siwezi sema ati mimi ni pro kabisa kabisa, but nishaicheza.
Do you find it interesting?
I find it very, very interesting. Very, very interesting.
Wow, I think that's my main sport.
Yeah, I find it very, very interesting.
I'm really good at that. I'm really good at that. Ila another thing that I do, I think soccer. It's been a minute, lakini I used to play football kitambo. So for me, it's chess, soccer, and swimming.
I'm a sports person. I love, yes, napenda like in-house games, charades.
You're a sports person.
I enjoy games a lot. So my typical day, kama si watch movies, I'll just find a few friends to cheza two games. Yeah.
For me, I struggled so much with movies.
Yeah, I love movies. Series.
Me, I
Naweza kaa hivi mpaka asubuhi kukucha swa 8 a.m. Naona, oh shit, ni asubuhi, naenda kulala sasa.
wow.
Yeah. That's on a weekend hivi. So mi ni mtu wa indoors. I look like an extrovert. I would say I am an extrovert, but that's only with the surrounding I'm comfortable with. But hivi hivi, kama let's say mmoja yuko Mombasa, mwingine sijui yuko wapi, I won't find the need of going out.
Yeah.
Ama naweza enda out tu kivyangu just to like treat myself, then nirudi kwa nyumba, hivyo tu.
Nakupata.
Yeah.
We are in an era ambayo watu wanataka sana ku expand mbawa zao in terms of ku reach different people kwenye social media. For example, unaweza ukahisi kwamba "Ah, mbona nina watu wengi wametokea Kenya na nataka niende niwe na watu wa US, niwe na watu wa sehemu tofauti tu." Do you ever feel that urge? And are you planning to do anything when it comes to that?
Kujipanga tu. Kama personally I want to travel the world, but nataka kuanzia Kenya kwanza because there are some counties sijawahi fika and I would want to go there. So for me, kama most of my audience, I have audience from Zambia, from Uganda.
Oh.
Sasa nikiona kitu kama hiyo now, I have the urge to like visit a place like Uganda ama Zambia. So yeah,
Ni wapi unataka sana kufika?
generally Tokyo.
Yeah, just Tokyo. Why?
They have very nice cars. One, I love cars. Two, their fashion sense is like, wow. I love anything to do with fashion.
Yeah, I noticed that, yeah.
So, and there's sometimes wasielewi. Waweza pata mtu kwa barabara yatembea na kana fikiria hiyo nguo amevaa. I'm like, this is really, really interesting.
Ah, I've seen those people.
Yeah.
I've seen those people.
Plus my FYP is like full of those guys.
Yeah.
So I find it very, very interesting.
Would you wear the things they wear? Naonaga saa zingine wamevaa nguo kubwa nini.
I would. I actually would. I actually would.
Okay.
Yes, I find it very, very interesting.
Wow. Mimi sidhani kama naweza. I think I'm very reserved.
The sense of fashion, but I don't think it's the same na kama yetu.
It's very different.
It's extravagant kabisa.
Yaani mtu anaweza kavaa nguo kubwa imeraruka, buti la jeje.
Buti, as in kiatu hujui kama ni kiatu ile ama sijui yani.
Yeah.
But I find it very interesting.
Yeah, have you been outside Kenya pengine?
Very. No.
Eh.
Wait, no, I've not.
Hujaenda, hujaenda.
Not yet. Not yet.
Yeah, unafaa usafiri, I think.
Nafaa.
Unafaa usafiri.
I have to travel. It's something on my bucket list.
Yeah.
Niko na ka bucket list. Yes.
Wow. Tuongelee sasa TikTok. TikTok is where now you base your brand sana sana.
Yes.
Unaweza ukasema umepatana na valuable people on TikTok ambao pengine wamechange life yako.
Yes.
Unaweza ukawataja pengine.
Yes. The first person I ever met nikianza TikTok was Azziad.
Oh.
Yes. And at first ilikuwa purely work on TikTok, but sasa relationship yetu ikagrow now outside TikTok. Now we're good good friends. Sometimes tuweza boeka tu tupigane simu tucheke, good stuff. Also, I've met with Nedi Parezo. Yeah, kuna dance classes zake. A lot of people ask me, "Mbona huanze dance classes zako?" But to be honest, I don't think like I can like lead a dance class venye watu wengine hufanya, but I enjoy going to people's dance classes because hapo ndo I think you learn a lot more. Weza dhani wajua kudance, hujapatana na watu wa sijui Roysambu ama wapi, Ronga, watu wanakatika huku nje, we wacha tu.
Wazito. Rongai.
I also go to like Candy's classes. Madansa huku nje ni wakali sana sana. I've also met Chiluba. Nilianza kufanya projects na yeye in like 2020, 2021. Pia yeye amenipanua mawazo sana sana sana. I would say so.
Most people ambao they came, walijulikana sana kwenye TikTok walitokea muda wa COVID.
Yes.
That was same for you.
Yeah, the same.
Was it out of, ni swali tu, out of boredom ama ilikuwa nini?
For me it was purely boredom. For me, purely boredom. I didn't know TikTok. Actually, nilikuwa naambiwa before ilikuwa inaitwa Musical.ly. I didn't know. Mi nilikuwa najua tu Instagram, in which Instagram I wasn't even, I was never a social media person. Mi nilikuwa tu ma vibes tu. So when I found out about TikTok, tulikuwa tumeambiwa tuendi shule tena because of COVID. To have fun too. That's where now everything led till here.
Kuna kitu pengine unaonaga TikTok unasema, "Da, hii ingekuwa yani this," ama kitu pengine you don't like ama you hate about TikTok?
I hate about TikTok. Well, right now, and everyone can affirm this, right now TikTok is very different from when I joined. The environment is somewhat toxic kiasi, but wewe endelea tu kufanya. Now what I know, wewe endelea tu kufanya mambo yako na kila mtu mwingine afanye mambo yao. You get?
Unajua
But it's not the same. The people I met on TikTok nikijoin, kina Desire O, kina Moji Adrian, Chadota, my God, it was so nice.
Yeah, Chadota, she's from Mombasa. Yeah.
Kamau, as in, it was so nice, very very nice. As in, environment yake, they were also welcoming, wanakusaidia mahali sahi Mungu wa Israeli. We no, it's tough. It's tough. Kila mtu yajiona msanii sahi. To be honest, ukweli tu usemwe, kila mtu yajiona msanii sahi.
Everyone wants to be a star.
Everyone wants to be a star, which is okay, you can be a star, but usijisahau. Because sahi tuseme TikTok ifungwe sahi, mwenye TikTok aseme pap, mi nimefunga TikTok sahi, nini ita happen?
Nimefunga biashara.
You get?
Yeah, kweli.
So sahi TikTok as an app, it's very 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 toxic.
Yeah, tukiongelea vitu ambavyo vinafanya most of the apps zikuwe toxic, hatuwezi kuacha negative comments, negative feedbacks.
Very very toxic. Kabisa. Yes.
Ishawahi kuku overwhelm?
Mimi sometimes yes, because unajua huwezi jua kwa nini mtu yasema kitu yasema. Maybe you're the one who has the problems, but you're just taking it on me. Sasa mi najiuliza zin kwa nini, just why, you get? But sahii watu wa TikTok hawezi ambiwa. They'll just watakuchamba wakitaka.
I think for me, one of the things ambazo nahisi kwamba zimebadilisha TikTok is the fact that I don't feel safe when I'm on TikTok nimeweka sauti juu na scroll mbele ya watu.
Same, same, same. Ushawahi join TikTok lives usiku?
Yes. Kuna vitu watu wanaongea.
Niliscroll, never again.
Yeah. I think for me,
Content ni PG, parental guidance is advised.
over 21.
Mpaka nilikuwa na over 28, ile si 21, ni over 28. Mpaka nilikuwa nashangaa, this is the same thing.
Yes.
I'm like, oh, jibambeni tu, yani nyie mjibambe tu.
Have you ever met mtu ambaye anafanya that type of content? Any, hata kama kumjua tu.
Not really.
What would you advise them?
Unajua sahi on TikTok people grow so fast. And people want that type of content. Unaona mtu mmoja live yake ni haters, nitamfollow. Kwa nini? Just for no good reason really. On people now, TikTok people grow so fast. Leo weza kwa 1000 followers, kesho umefika 5000. Washanga vipi? It's one video you did, maybe ikablow, you get?
There's a video we watched with my director, kama naweza nikakumbuka. Ilikuwa tu ya mama fulani ana mzee lakini ako TikTok. I don't know, ilikuwa na 1600, alafu the next day ilikuwa sijui 18,000 followers, and I was like, it's so different.
Imesha blow. Ndo hiyo. Ndo hiyo sasa. On TikTok sahi people grow so fast. Na ni watu kila aina, yani every type of character.
So ni wewe, you just protect your peace. Fanya kile imekuleta. Kama ni content kupost, we post tu kama umeenda. That's how TikTok is now. Yeah.
Kwa watu ambao wanafanya that type of content, would you say it's commercially viable? Like, can they commercialize it in any way?
No. You can't. You can't.
Oh.
Kama mimi, I can speak like a businesswoman.
Yeah.
I cannot associate my brand with you in any way. I can never. Let me just use the word never. I can never. As much as wewe unaona nikifanya hii ndo ina trend, on what grounds lakini?
Yeah.
Exactly.
Yeah.
Haiwezi.
Wow.
Ndio maana watu wengi wanasema, "Oh, mbona Safaricom hainifuati mimi?" Ndio hiyo content wa post, ndio maana haikufuati wewe.
No, hiyo content. Ah, nimekuwa nikipiga story na AJIB GATHONI before talking to her. Actually, huwezi ukajua kwamba ni mwanadada ambaye ana akili nyingi, lakini natumai kwamba unazidi kujifunza mambo. Yeah, na of course you're doing an amazing job and I'm really proud of you and mimi ni shabiki wako, huwa nakufuatilia sana.
Thank you. Thank you.
Watu wanajiuliza hizi lives watu wanaendaga usiku ni wanasema tap tap nitumie gift tap tap. Hebu tell us about that.
Aha. People actually get money from that. Mimi ndio nikutumia gift, nimeiredeem kwa pesa yangu, like my Kenyan shillings ama dollars, kokote mtu yuko.
Yes.
You've redeemed from like your actual money.
Yeah.
Nikipurchase coins like kama 10,000, nikutumie coins za 10,000, wewe hautapata 10,000 yangu, utapata nusu yake.
Yes. Okay.
That's how it is. Either way, upate nusu, upate quarter, you're getting money. Yes.
Oh, that's why siku hizi ukiingia TikTok usiku, like so many people are live.
Ah, utatap tap utazipata nyingi sana. Send gifts, send gifts ziko nyingi.
Ah.
That's how people actually earn money. Personally, I've done that before. Na the most I've withdrawn from TikTok, that was before I knew like TikTok maybe takes half of the cash, because it was how much?
Yes.
Like I think 200K.
In a day.
No, I see in a day. Ziki accumulate.
Zote.
Yes, ziki accumulate.
You made over 200,000.
Yes, but nikakaa nikahesabu, it was supposed to be more.
Just out of going live, eh? Uh-huh.
It was supposed to be like twice more.
Oh. I think it's the same thing.
Ndo it's how they also monetize.
I think it's the same thing with YouTube because kwa sababu kama kuna pesa ambazo utaingiza, let's say umeingiza 100,000, already ulikuwa umeingiza pesa zaidi, they just take their 45% wanakuachia, because at the end of the day it's a business.
Zaidi. Exactly. It's the same.
They are all, yeah, ni biashara.
Yeah, it's business. Exactly.
Wow.
Exactly. So yeah, people monetize from TikTok.
Yeah.
Akuuliza, "Oh, unapataje?" Ah, hiyo hiyo tap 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 tap. Watu wanapata pesa. They get a lot of money.
Okay.
They do.
Yeah. Kuna
Wakituma sijui lion, sijui nini. Lion is like 30K ya Kenya.
Okay.
Yes. So you can, but nikikutumia wewe ipata kama 18, no, 18K.
50, oh, 18,000.
That is still okay. You get? Yeah.
That's good money.
It's very good money.
Yeah.
So people money.
Wow. Na rose moja.
Ah, rose moja, it's, I don't know, sijui kama imefika 10 bob, sijui.
Ah.
Because yes, yeah, in terms of dollars, in dollars, yaja in dollars.
Coins. Okay, dollars, huh?
So for you to withdraw, lazima uwe na PayPal.
PayPal account, yeah.
So withdraw kwa PayPal kisha upate pesa zako in Kenyan shillings.
Unaweza sasa weka kwa bank ama kwa M-Pesa. Wow.
Hivyo. People monetize.
Kama ulikuwa hujui, I think now you know.
Anzeni kutap tap huko.
Anzeni kutap tap, ingieni TikTok.
Send gifts and gifts nini nini.
Yeah, Director wangu huwa anapenda sana hayo mambo.
Anzeni. Yes.
Kusema kweli, hata ananiambia, "Ah, mwana mwana ingia live na mimi."
Yes. Personally, I enjoy siku hizi na enjoy sana sasa kuwatch live match za watu. Lakini usipojua waweza poteza pesa nyingi because it's very competitive.
Oh, kuliko kuifanya.
First of all, if personally I've ever been a gifter, nika spend almost 50K kugift mtu bila kujua, because atapata like 27 or 28, yes.
Ah, na atapata 25. Oh.
But bila kujua you can spend a lot because it's very competitive. Wewe wataka mtu wako ashinde, pia huyu ako na gift wake ataka mtu wake ashinde. Oya, mtasend gifts pale mpaka mjue account yako akwambia insufficient balance, ndo utajua wewe sasa.
Kweli, yeah. Insufficient funds. Naonaga Wakenya wengi wanasemaga wakiambiwa mbona mnatap hamtumi gift, wanasema M-Pesa yangu iko na shida.
Iko na haina shida bro, ni pesa imeisha. Sijui account yangu imekataa, haijakataa.
Iko na shida ama iko na shida lakini shida ya pesa.
Ni pesa. Iko na shida kweli ya pesa. Huwa ni ya pesa.
Wow.
Ukija kujua umespend pesa ngapi, ah, wacha nitap tap tu, si lazima.
Wow, si lazima.
Si lazima.
Na ukitap hiyo inakupatia hela yoyote?
Wapi?
Inasaidiaje?
Okay, sahi unajua ukiscroll kwa FYP yako weza ona live ya mtu. Sasa mimi ukitap tap kwa live ya mtu, hiyo ni kama unamtumia likes. Sasa it pushes that live to other people's FYP.
Okay.
Yeah. Si ati nikitap ati ndo nampa pesa.
I think
Si ningeshinda tu hivi basi ningepata tu pesa.
Ningetafuta watu 10 wape kazi.
Tapini tu bana, tapini tu 10K ishaingia hiyo.
Tapini mi nakupata.
Ah ah.
Na kuna kitu pia kingine nilikuwa nimesikia, nataka tu kuconfirm. Kuna mtu aliniambia The top, I don't know if it's 10, top 50, top 100 ama ni top what, wakipata coins huwa hawakatwi. Is that true? Kuna ukweli?
Hapo sijui. Unajua kuna mabingwa wa hizi game. Mimi sasa kwa hizi game, I was just a newbie like 2 months ago. Sikuwa naijua sana. So mimi nilikuja tu kuelezewa na beshte yangu, just try it one time. Nikaijaribu na I was like, oh, so I don't sijui the rules kabisa kabisa za hizi games. I wouldn't know.
Wow. Right now uko almost, I think uko kwa top 10 most followed in Kenya.
Yes.
Wow, congratulations.
Thank you.
Nimekuwa nikipiga story na AJIB GATHONI. Unaona muda kama unatupa kisogo kidogo, lakini nataka niseme asante. Thank you very much for coming. Unajua how long we've planned this interview.
Thank you for having me. For so long, for so long.
Yeah, lakini
But sahi Yes, very much worth it.
was it worth it?
Very much worth it.
Karibu sana.
Thank you.
Zungumza na mashabiki zako.
Aha, mimi nitasema asante for supporting me, for liking my content, sharing my content, for the brands I've worked with mpaka wa leo. I still work with them from, I don't know, 2020. We've created such a very, very nice relationship with my followers, the brands I've worked with. Mine is to say thank you and I love you all.
Wow, amazing sana. Mimi naitwa Presenter Ali, your entertainment PA. The A is always for amazing. Big shout out kwa mwanangu Nguvu, yuko behind the camera.
Amazing.
Genius, anaitwa Director Captain.
Au sio?
Yeah, siku zote ukitaka kufanikiwa, usipende kusifiwa. I'll see you guys in the next episode.